Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania uliowakutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Biashara United, na mchezo huu umetamatika mara baada ya Yanga kupata ushindi wa magoli 2-1. Na tukiangalia bao la kwanza limefungwa na Fiston Kalala Mayele mara baada ya kupiga tic tac safi, lakini pia bao la pili la Yanga limekuja kufungwa na Saido Ntibazonkiza kupitia mkwaju wa penalty mara baada ya kuchezewa vibaya katika eneo la 18 Jesus Dukepo Moloko. Haji Sunday Manara ikindo kile alichokisema mara baada ya Yanga Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Ameposti picha ya wachezaji wakati wakishangilia bao la pili, na chini ameweka caption anasema hivi: alhamdulillah, asanteni wachezaji na timu, lakini pia na benchi la ufundi kwa zawadi adhimu ya Boxing Day. Wengine tupo ughaibuni, lakini tumepagawishwa kwa ushindi siku kubwa kama ya leo. Hii ndio Yanga ya Msora na GSM, kama imekuuma angusha boga. Anasema kama imekuuma angusha boga. Vibonzo mlivyoviandaa mpeni Mr. Chupri aandae tangazo la ubuyu. Anaweka emoji za kukera. Kwamba wale wote ambao walitegemea leo Yanga ina draw, tukiangalia bao la ushindi limefungwa dakika 79 mara baada ya Yanga kupewa penalty dakika 77. So mchezo watu wengi walitegemea huenda matokeo yakamalizika kwa draw ya kufungana bao 1-1, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Yanga wameibuka na ushindi na point 3 ambazo zinawafanya katika michezo 10 waliocheza waibuke na pointi 26. So Haji Sunday Manara anakuambia kwamba hii ndio Yanga ya Msora na GSM, kama imekuuma angusha boga. Vibonzo mlivyoandaa mpeni Mr. Chupri aandae tangazo la ubuyu. So wale wote ambao walikuwa wanaandaa vibonzo vya kuwatania upande wa Yanga mara baada ya kudraw na Biashara United, basi wamevificha Yanga walipobadilisha matokeo na kupata ushindi wa magoli 2-1. Umekuwa ni mchezo wa tough sana, lakini tumeshuhudia matukio mbalimbali. Kwanza penalty yenyewe ambayo Yanga wamepewa, kuna watu ambao wanasema haikustahili kwa penalty nyepesi mno. Jesus Dukepo Moloko amejiangusha, japo alikuwa ashapata kadi ya njano ya mwanzo kwa kujiangusha, na sasa inadaiwa kwamba hata hiyo penalty ambayo amepewa Yanga, Jesus Dukepo Moloko ameangushwa. Lakini pia tukiangalia miongoni mwa matukio mengine ambayo yamehappen ni kuhusiana na bao ambalo limekataliwa la Heritier Ebenezer Makambo. Tutarejea picha na video nyingine zaidi kuangalia, je, bao la Heritier Ebenezer Makambo kweli alimgusa golikipa au golikipa alifanya janja janja kwamba labda kama hakuguswa itakuwa ilistahili kwa bao. Una kipi kuhusiana na hiki alichokisema Haji Sunday Manara mara baada ya ushindi wa leo? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.